Ni maeneo ya Tandika, tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza na shabiki wa Young Africans Ali Yanga, semaji la Yanga on Fire. Muda mrefu kidogo hatujapata kumuona, harakati ni nyingi, maokoto ni mengi, maokoto yalimkimbiza mjini kidogo, lakini sasa hivi amerejea. Tuambie tu kitu gani amekimisi, ameondoka hapa lakini amerejea, amekuta timu yake inaongoza katika ligi kuu ya NBC, michezo miwili alama 10, alama 6 lakini magoli 10. Pia wamefanikiwa kufuzu katika raundi inayofuata kwenye CAF Champions League na watakwenda kucheza dhidi ya Al Merrikh ya kule nchini Sudani. Atuambie huko nako wanaenda na moto gani safari hii? Ukitolewa klabu bingwa hakuna kuangukia shirikisho, ni hii imeenda. Ali, mambo vipi?
Fresh.
Mzima?
Mimi mzima aise.
Maendeleo yako ndugu yangu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ni mwema.
Gani basi maokoto tajiri?
Tutagawana tu.
Maokoto yapo?
Yapo, yapo.
Miezi ndugu yangu.
Si unajua tena harakati za maisha. Kwa lazima tuhangaikie maokoto muda mwingine, kwa sababu kipindi nilikuwa naiangalia huko Yanga kwenye TV nilikuwa natamani niingie kwenye TV na mimi. Kwa hiyo nisharudi, sema ndio hivyo, nimepishana na gari za mshahara, ligi imesimama.
Ukiwaangalia wenzako kina Sophie Cannavaro siku ya Max Day, wakina Mduni.
Bwana we, mpaka Sofi kachomekea, Mduni naye kajapoa, kachomekea, nikasema mimi nani nisichomekee? Kabidi na mimi nichomekee. Kidogo tu niingie kwenye TV. Ndugu zangu wote wamechomekea, akina Sophie Cannavaro, sijui akina Mduni, akina Chidi Mapesa na wengine kibao. Wamechomekea. Nikasema sio kesi. Nimekuja lakini ndio hivyo ligi imesimama, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwezi ujao tu ligi inarudi kama kawaida kwa Mkapa.
Siku ya Max Day wewe pia niliona status yako umechomekea. Pengine ilikuwa ni siku ambayo Max pia aliwaheshimisha kwa sababu mlimpa heshima naye akaipokea, mwamba akatupia goli 2.
Ni kwanza ni mchezaji ambaye kwamba anaweza kukupa kitu unachokitaka ndani ya dakika 90. Ni mchezaji mzuri sana, umeona. Yaani ile siku hata kama isingekuwa Maxing Day ilikuwa lazima tu aingie kambani. Kutokana ni mchezaji ambaye anaonekana kwamba hawezi kumaliza mechi mbili tatu bila kufunga. Yaani lazima akufunge tu kivyovyote. Kwa hiyo ile Maxing Day na yeye pia ikamuongezea kitu fulani, umeona. Kweli akaingia kambani. Amefunga mechi muhimu ya kimataifa, amefunga mechi muhimu ya ligi kuu na bado tumejihakikishia nafasi nzuri sana. Ya hii yote ni kutokana na quality ya wachezaji ambao tuliokuwa nao. Yaani tuna wachezaji wazuri sana, umeona, wachezaji hawana ubinafsi, wanapambania klabu yao, wanaipambania nembo yao ya Yanga. Kwa hiyo naona kabisa Yanga inaenda mbali sana. Yaani nafika hatua mbali nzuri sana yani, naiona kabisa.
Watu walikuwa kama wana hofu hivi, Nabi ameondoka, Fisto, Fei, Bangala, Juma yupo, pengine sasa kinachofuata ni balaa la Young Africans, lakini usajili umefanyika. Wao unazungumziaje ingizo la wachezaji, kocha Gamondi mpaka hivi sasa?
Kitu ambacho kwamba mimi nilikuwa sina pressure nacho ni kitu ambacho kwamba kama aliyekamleta Mayele bado yupo, aliyemleta Nabi bado yupo, aliyemleta Shabani Juma bado yupo, basi mimi nina uhakika hawa watu wataleta nao watu wazuri. Umeona? Kwa sababu kweli Nabi ameperform kwa nafasi yake, ametuonyesha kile alichokuwa nacho, katupatia mafanikio makubwa kweli, tumepata ligi kuu, yani kombe ambalo tulikuwa tumepoteza kwa muda mrefu. Kwa hiyo kila mmoja anapambana kwa nafasi yake. Na sasa hivi tuna Gamondi Platinum. Huyu ni mtu hatari sana huyu. Yaani huyu ana chembe chembe zote unazozijua wewe makocha wazuri, akina Klopp, sina akina Guardiola, sijui akina nani, yani chembe chembe zote zile anazo kwenye ubongo wake. Sasa yule mtu akifanya sabu sasa hivi, kwa sababu unaona kabisa kuna wachezaji ambao wanakaa bench bado wana magoli. Yaani tuna magoli mpaka kwenye bench sasa hivi. Umeona? Ndio uzuri wake. Unakifanya sabu wenyewe unaona. Yanga ameboresha zaidi kwamba kila dakika zinavyozidi kwenda Yanga inazidi kuchemka. Yaani inazidi kuchemka, haikati moto. Umeona wachezaji wanakuwa na relax, wanapambana, wanaperform vizuri. Yaani unaweza kusema kama ndo kama dakika ya kwanza. Umeona? Kwa hiyo naona kabisa atatuletea maajabu makubwa sana Gamondi na usajili ule waliofanya Yanga. Yaani wameleta wachezaji wazuri sana yani. Kama technical bench inaleta wachezaji zaidi ya 5, alafu wote wana perform, credit kwao. Yeah.
Mpaka sasa Azizi ana goli 2 kwenye ligi, Max ana goli 2, lakini anayeongoza ni Faisal Salum. Wanasema Yanga kila mchezaji anafunga, hata Ally Kamwe anaweza akaingia na akafunga.
Hata mimi nikiingia nafunga kutokana na ubora wa wachezaji ambao wamesajiliwa. Yaani hata ukiingia unaona kabisa kuna njia za kupita. Umeona Popcorn jinsi anavyocheza yule Pacome yule, mimi namuita Popcorn. Yaani unaona kabisa kuna njia, yani anapita, yani unaona kabisa kwamba inaweza kawa kama ukaona kama mpira rahisi, lakini sio rahisi. Ile ni kwa sababu ya quality ya wachezaji, wanajua jinsi ya kucheza na wapinzani. Unatakiwa mpinzani muda mwingine unambembeleza hivi, anakuja anakuja, akijaa tu kwenye 18, wewe unajua namna ya kupita. Kwa hiyo ni wachezaji wazuri, mtu yote akiingia, hata Kibu akiingia sasa hivi kwenye kikosi cha Yanga, lazima afunge.
Jibu tena.
Kwa sababu na wachezaji wazuri ya kuanzia kwenye defense, kwenye middle, yani mpaka kule kwenye striker mbele kabisa kule, yani wote wako full. Ndio maana unakuta sasa hivi sisi tutakuwa kwenye ligi tutakuwa tuna magoli mengi sana kutokana na wachezaji wote tuliokuwa nao wana uwezo wa kufunga.
Yaani hatutegemee mchezaji mmoja. Kwa hiyo Gamondi Platinum amekuja na utofauti kidogo kwamba tusimtegemee sana striker, japo kwamba striker ni kazi yake kufunga, lakini tusimtegemee sana yeye. Kwa hiyo inatakiwa na viungo akipata nafasi wafunge, kwa sababu ukimtegemea sana mtu mmoja, mwisho wa siku ndio yale yale tutaanza kumuimba kama wale wenzetu wanavyomuimba Chama kila siku, Chama Chama, kwa sababu wanakuwa hawana tena mtu mwingine. Kwa hiyo sisi unakuta kwamba Young Africa hatuimbi mchezaji mmoja, yaani sisi tunaimba kikosi kizima. Simosikia ile juzi pale, bado moja, bado moja, mwisho wa siku kweli hapa na Mbagala.
Wasema inatosha, inatosha.
Ilivyoingia la tano tu tunatosha. Kwa hiyo huyu mwendo wa 5-5, mwendo wa 4G sijui, mwendo wa 5G, mwendo wa mkoba, mwendo wa mkono utaendelea sana kama mechi 10 zinazokuja mbele, kwa sababu tunataka kutangaza ubingwa mapema. Yaani mpaka kufika mechi 10 sisi tayari mabingwa.
Tena na kwanza mechi mbili, kwa bado mnahesabia mechi.
We mvua ya kwanza ndo ya kupandia. Mvua ya kwanza ndo ya kupandia. Ukishafeli hapo tu. Sasa mimi nakosa ubingwa kwa vigezo gani mpaka sasa hivi? Na goli ngapi? 10.
Yanga kumbe mnawaza ubingwa.
Lazima tuwaze ubingwa sana.
Yeye na Simba unajua ni magoli tu na Azam.
Tofauti yuko nafasi ya ngapi? Tofauti pia nafasi.
Simba nafasi ya tatu.
Simba anaongozaga ligi kwa michezo. Hata msimu ulioisha Simba alikuwa anaongoza ligi kwa michezo. Sio kuongoza ligi kwa kutupita mimi point. Alikuwa anaongoza kwa michezo. Anapita michezo miwili mitatu ndo anakaa juu. Ila tukiwa michezo sawa hivi 50 kwa 50. Yaani nafasi yake ni ya tatu. Yaani umeona nafasi ya tatu, huu msimamo unaweza kaisha hivi hivi. Toka leo wanaongoza tushawaambia kwamba screenshot ule msimamo wakae nao. Hawajatuelewa. Azam tukamwambia hivyo screenshot msimamo kaa nao. Hawajatuelewa. Mimi ndo nimeshakaa, ananitoa nani kileleni? Magoli 10. Hawa ndugu zetu mechi mbili tu tayari goli 2 washafungwa. Alafu mbaya zaidi wamefungwa na mtu mmoja. Hii inazilisha kabisa kwamba defense yao haiko vizuri, kwa sababu kama unafungwa na mtu mmoja, achana na ukuta huo, achana na huo ukuta huo ukuta sasa hivi una mapengo, hakuna kitu chochote.
Kuta wa Yeriko Chamelon. Chamelon.
Kama mchezaji mmoja anakuattack anakuja kufunga mara mbili, na maana kwamba wewe hauna defense nzuri, unashindwa kukava nafasi yako. Ushaona? Ndio kitu ambacho kimefanyika. Wamefungwa goli 2 tena sekunde 5 tu. Wamefungwa na mtu huyo mmoja, ni mtu ambaye kwa anajua kabisa kwamba nikipita hapa nafika. Umeona? Kwa hiyo sasa kweli ukimsikiza Ahmed Ally anavyozungumzia Simba, yaani tunatamani kama siku moja kama ingekuwa sheria na ruhusu, yani tumchukue Aziz Ki yule, yani akacheza hata mechi moja, ujue yani, ili tumsikie anavyotaka kumzungumzia Aziz Ki kipindi yuko upande wao.
Ukimsikiza Ahmed Ally?
Yaani ukimsikiza Ahmed Ally, unaweza kushafungwa goli 7 hata kabla hujacheza. Yaani hapa ndugu zangu, nina wewe ukuta gani? Yaani Ahmed Ally ukimsikiliza, wewe unaweza usipeleke timu uwanjani. Kumbe timu yao. Kitausi una unafuu. Kitausi una unafuu.
Hawa walioingiza wachezaji 7 nani?
Hao walioingiza wachezaji 6 wana unafuu. Wale unajua, ndio maana nakwambia ukimsikiliza Ahmed Ally ndio kitu ambacho anachoshindia Simba. Wanashinda sio kwamba uwezo wa wachezaji, wanashinda kwa sababu ile jina tu kwamba wanajua hao wanafananishwa na Yanga. Kwa hiyo ile wanashinda muda mwingine kwa pressure za timu pinzani unakutana naye. Yaani unakuta kama Mtibwa alikuwa amekaza, alikuwa anatoka ile 3-3 alikuwa anashinda yeye. Umeona? Lakini ile hofu kwamba tunacheza na timu ambayo inafanana na Yanga, kwa sababu sasa hivi timu zote role model wao Yanga. Sasa kuna mafanikio ambayo watu wameyapata timu nyingine tofauti na Yanga. Yanga ndio amepata mafanikio makubwa. Mimi ndio ambaye nimefikisha mashindano yote matatu nimefika mwisho. Umeona? Nimefika mashindano yote matatu mwisho. Azam Federation nimefika mwisho nimebeba, ligi kuu nimefika mwisho nimebeba. Umeona? CAF Confederation ile pale nimefika mwisho. Papatu papatu ile sheria tu ndio amechukua ndugu zangu. Kwa hiyo mimi ndio nimeweka rekodi kubwa sana, mimi ndio na mafanikio makubwa. Kwa hiyo ndio maana unakuta timu zote role model wao ni Yanga. Nataka shaka kileleni. Sioni sababu mimi ya kushushwa nafasi ya pili. Labda wanipite michezo.
Ali, sasa hivi tunavyozungumza timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeondoka hapa kuelekea Tunisia, kambi ya muda mfupi, lakini kubwa ni mchezo dhidi ya Algeria kule nchini Algeria. Tunahitaji hata suluhu tasa au yoyote, tufuzu. Dua zenu kama Watanzania, lakini kwa namna ambavyo kikosi kimeitwa. Nungu nungu master ndani.
Kama kawaida ukichezea klabu kubwa national team kuita kawaida. Ila ukienda kutafuta maokoto sehemu nyingine unaachwa na maokoto yako huko huko.
Nani kaachwa na mwokoto yake?
Yaani hao waendelee na maokoto hivyo na plani zao za maokoto.
Wakina nani sasa?
Kuna wachezaji ambao wapo kwa sababu ya kuipigania logo yetu ya Tanzania, kuipambania Tanzania, kuipigania hii nchi ya Mama Samia. Ndio unakuta yule Mkude kashaingia. Kibabage hivi yupo eh? Hajaitwa eh? Ataitwa tu.
Yanga ni Mwamnyeto, Metacha, Muda, Baka, Mkude.
Metacha Metacha Mudathir. Yeah, ukiangalia hao ni watu ambao kwamba wanaweza kupambania Tanzania yetu. Kikosi kizuri ya wamechagua wachezaji kwa sababu unajua siku zote national team hata umuite nani, yani watu watakusema vibaya, wengine watasifia nini, ndio jinsi tulivyo. Ya mwingine kama ameitwa fulani atasema kwa nini fulani hajaitwa, nini fulani hajaitwa fulani. Kwa hiyo wameita wachezaji wazuri, tuombe tu dua inshallah tukapambane tupate hata hiyo sare yako kasale tukapate.
Kwa sababu sasa hivi maokoto si hawapo, wakapambane tu akina ndugu zetu Mkude, Nungu Nungu, muona akina Baka, tutapata matokeo tu inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu, na tutaendelea kuiheshimisha nchi ya Mama Samia.
Alhaji anasema bana, sasa hivi Young Africans ni mwendo wa hala.
Mwendo wa hapa. Yaani sasa hivi hapa mtu wote ukimsalimia hivi tu akiwa upande wa pili ananuna. Sasa hivi.
Ukimfanyaje? Ananuna.
Kwema, habari ya leo. Inaonekana kama unajitamba kwa sababu eti mechi mbili goli 10 mnajikuta wanasema wao sijui wao vibonde. Unajua mpira sometimes hauna fair. Yanga tumecheza mechi ya kwanza na KMC, unasema oh hao watu wenyewe wamecheza playoff, sijui nini. Ingetokea Yanga mngefungwa ungesikia vile vile. Yaani mnafungwa na watu ambao wanacheza mpaka playoff. Umeona? Ndio jinsi walivyo. Yaani mmeshindwa kupata hata kagoli kamoja au tungemfunga goli moja. Yaani mmemfunga kagoli kamoja KMC. Yaani mtu alikuwa hatari kushuka daraja. Kwa hiyo hawana fair. Sisi ni mwendo wa mkoba tu.
JKT ni mabingwa wa Champions League, wa Championship.
Ni mwendo wa mkoba tu. Yaani ukiingia kwenye 18 za Gamondi Platinum, awe utoki salama. Huyu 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 huyu. Ogopa sana watu makocha wenye vipala. Ogopa sana hao watu. Hao watu wanakuwaga hatari sana. Yaani hawafikiriagi sana ila wana mawazo makubwa. Unajua kabisa mtu fulani hapa leo kidogo hayuko sawa. Huyu ngoja nimtoe kwa sababu ya mechi inayokuja. Akifanya hiyo sabu inakuwa bomu. Yaani Yanga sasa imekuwa kama nyuki, mzinga wa nyuki. Hawakuachi salama. Yaani ukienda tu kwa nani haukuachi salama. Lazima utagongwa. Alafu unasikiliziwa vipi? Kwa hiyo lazima uingie kwenye 18. Ndio kitu anachokifanya sasa hivi. Unaona kabisa ana mifumo yake migumu migumu mpaka kuja kumgundua mifumo yake, ina maana misimu mitatu minne mimi tayari nishapiga back to back mpaka ubingwa mara 32 33. Ndio kitu ambacho nachokitaka mimi.
Hujui nani atakufunga.
Sijui na hamna kunifunga sasa hivi mimi. Acha tu nivimbe. Unaona nishaanza kunenepa mapema tu mechi mbili mpaka mechi ya saba mimi tayari bonge. Bigi kabisa. Mlango wa nyumbani kwa spidi.
Ally, nikushukuru sana.
Asante.
Tulikuwa tukizungumza na Ally Yanga, shabiki kindakindaki wa Young Africans, lakini semaji la Yanga on fire, akijitamba na Young Africans ambayo hivi sasa ligi imesimama kupisha mechi za timu ya taifa. Tunafahamu timu ya taifa imeshasafiri kwa ajili ya maandalizi na mikakati ya mchezo wa mwisho dhidi ya Algeria kusaka tiketi ya kufuzu kushiriki michuano ya AFCON. Kila laheri kwa Taifa Stars, na sisi kama Watanzania tupo nyuma yenu kuiombea dua timu yetu ya taifa. Naitwa Zaina Muhammad Jafet wa mipango nyuma ya kamera.